Karibu mpenzi mtazamaji wa ITV katika kipindi cha ripoti maalum ambapo leo tunaangazia kampuni ya Alliance in Motion Global chini ya kivuli cha Champion Distributor na taasisi ya Nature's Way, namna inavyowatapeli vijana ambao inawaita kutoka maeneo mbalimbali ya vijijini kwa lengo la kuja kufanya biashara kimtandao. Lakini pia tutaangazia kwa kina maisha wanaoishi vijana hawa ambao wanaletwa na kampuni hii kwa kivuli cha kuja kufanya biashara, na wengine wakihadaiwa kuwa wanakuja kusoma masomo ya biashara na masuala ya afya. Uchunguzi ambao umefanywa na ITV umebaini uwepo wa udanganyifu kwa vijana hawa ambao wameahidiwa kupata kazi na mshahara mnono, na wanapofika katika ofisi hii wanakuta mambo ni tofauti.
Kazi niliyokuwa naambiwa kwamba nikifika huku na sijui ni kazi ya kuuza virutubisho lishe nitakuwa nalipwa 270,000 kwa mwezi. Lakini baada ya kufika huku, yani kazi niliyoambiwa kuja kuifanya ni tofauti na ninayoifanya kwa sasa.
Je, unajua ni mambo gani yanafanyika? Ungana nami mtayarishaji wako na mtangazaji wako Jacqueline Masinde katika ripoti hii maalum ambayo imechimba na kuchimbua kwa kina mchezo mchafu unaochezwa na wanaoendesha kampuni hii yenye sura mbili tofauti na inayoacha maswali mengi. Katika halmashauri ya manispaa Musoma, jengo la dayosisi ambalo lipo katika mtaa wa Kanisani, kata ya Mkendo, linasifika si kwa uzuri wa majengo yake bali kwa kivutio cha vijana wanaotafuta matumaini ya utajiri. Hapa kampuni ya Alliance in Motion Global kwa kivuli cha Champion Distributor ina ofisi zake tangu Machi 24 mwaka 2023, ikijivunia uwezo wake wa kuwavutia vijana kutoka maeneo mbalimbali ya vijijini hapa nchini na kuwaunganisha na mtandao wa biashara ambayo tunaweza ita ni biashara hewa, licha kuwa wanaipamba kwa jina la kuiona fursa. Unaowaona ni vijana ambao wametoka maeneo mbalimbali hapa nchini, wengi wakitoka mkoa wa Kagera na Mwanza kuja hapa kufanya biashara ya nimeiona fursa, kufanya kazi, na wengine wanakuja wakiambiwa wanakuja chuoni kufundishwa mambo ya biashara pamoja na utawala na masuala ya afya. Wanaingia saa 12 asubuhi na kuondoka saa 10 hadi saa 11 jioni. Wakiwa humu ndani wanafundishwa mambo mbalimbali ikiwamo ujasiri wa kupambana na umaskini, namna ya kupata wageni wengi na kupanua mtandao wa watu katika kampuni kwa kuwapigia simu vijana kutoka huko vijijini wakiwarubuni kwa kuwajenga kisaikolojia bila kujua wanadanganywa. Hata hivyo, nyuma ya ahadi za mafanikio ya kifedha, elimu na biashara kuna hadithi ya kuongofya iliyojaa dhiki, mateso, manyanyaso ambayo inahitaji kuangaziwa.
Yaani jamani, tunalala njaa, tunashinda njaa, lakini sivyo watu wanalala chini.
Kwa mwenye nyumba ananidai kodi, hivyo hivyo sina chakula, chakula kimeisha, na nikiwapigia nyumbani simu ananiambia nalipwa hela na hela.
Kampuni hii inajitambulisha kama kampuni ya biashara kimtandao, ikiwakaribisha vijana kujiunga na fursa za kiuchumi. Kwa kutumia matangazo ya kuvutia, inawapa matumaini vijana hawa pamoja na wazazi wao, wengi wao wakiwa na ndoto za kubadili maisha yao na familia zao. Lakini kiuhalisia ni utapeli, unyang'anyi unaowaacha vijana hawa na wazazi wao katika umaskini wa kutisha.
Niliweza kujiunga tarehe 3 mwezi wa 9 2024 ikiwa nimeletwa na ndugu yangu ambaye nimemaliza naye form 4. Alivyonileta akaniambia nitakuwa nalipwa 370,000. Nilivyoingia mle nikakuta mambo sio mambo, kumbe mimi mwenyewe ndo nalipa 600,000. Alafu najitafutia chumba msosi najitegemea. Hivyo basi mimi nilivyokuwa nishawaambia wazazi kwamba naenda kulipwa, ikawa ngumu kubadilisha hiyo kauli na kuambia mimi ndo nalipa 600,000. Ikanichukulia muda kulingana na familia yetu ilivyo. Ikabidi nitafute kazi mtaani ambapo sijui. Nikatafuta vijana, baadhi wakanisaidia, baadhi wakanitukana, baadhi wakanifukuza. Lakini sikukata tamaa hivyo hivyo kulingana na maisha niliyokuwa nafikiria nyumbani narudije. Pale shule, pale wanasema ni kama taasisi inayoitwa Alliance Way. Mimi nilivyoshtuka kwanza, wanasema hela wanakuweka kwenye NMB benki. Sasa mimi kwenye elimu yangu ninavyojua NMB benki ukiweka kama 100,000 unakuta baada ya mwezi mmoja unapata kama 2,000. Mimi nilishangaa kwamba ukilipa 600,000 unaweza ukawa unalipwa hata 200,000 baada ya mwezi. Nikashangaa, nikashtuka sana kwamba hiyo hata kama ni taasisi hakuna manufaa, Au kipato cha fasta hivyo, watu wengi wangekuwa washakimbilia mle. Mimi ilinichukulia muda mwingi kufikiria hilo, nikasema hapa nishapigwa, sina namna. Ikinichukulia muda, nilikutana na vijana wengi wanaovuta bangi, lakini sikujaribu kujiunga. Lakini wenzangu ninavyoona wengi washakimbia, wanaoshtuka, wanaolipa wanalipa, lakini inafika muda wanaanza kujiuliza kwa nini nilipa hiyo hela yangu. Ukiingia ofisini ni ndugu, lakini ukitoka nje hakuna mtu wa kukusaidia. Hakuna, utasaidiwa na mtu, utajitegemea kama mwenyewe. Na wanavyokuleta wewe ukiwa wa kwanza, nataka kutegemea wewe. Aidha kwenye sekta ya sabuni wapatie msosi, walishe, na ukishaishiwa ndo unatupa kwamba ulete mwanafunzi na wewe uende kumfanyia huo uone. Mimi ilinichukulia muda kwamba siwezi kufanya hiyo ukatili, maana mimi ni mtu wa dini, sitafanya na sitakuja kufanya, nikalipinga hilo.
Nilipigiwa simu nipo nyumbani. Nilivyopigiwa simu nikiwa nyumbani tukaambiwa kwamba tunalipwa 250,000. Ikabidi nitoke nyumbani niandae na kila kitu. Nilivyotoka nyumbani ikabidi nifike sasa hapo hiyo ofisi, kwenye hiyo ofisi. Nilipofika pale ofisini ndo tukawa tunapewa fomu ili tujaze. Fomu ile wakati nasoma nikakuta kuna sehemu imeandikwa sijui 600,000, 600,000 sijui ndo mtaji. Unawapa 600,000 afu baadaye wanakupatia mtaji. Sasa mi pale sikuelewa ofisi gani hiyo, yani ofisi gani inamwajiri mtu afu inamuomba 600,000 hiyo ya mtaji. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Mi naona tu ni kama sijui walikuwa wanadanganywa. Mazingira wanaoishi ni mazingira duni kweli. Waliambiwa wamepigiwa nyumbani toka majumbani kwao kwamba wanakuja kulipwa hela. Ni wanafika pale ni hawafanyi chochote. Mazingira wanayoishi na chakula ndo wanamtegemea huyo mtu mmoja tu, sijui ndo bosi wao, sijui ndo nani, wanamtegemea mtu mmoja tu. Yaani pale ofisini kwao, yani na yenyewe sio hata, yani sio ofisi. Yani ukiingia mle ni kihall tu, yani ni hall tu, wanakaa mle kuanzia saa 1 eti saa 10 sijui ndo wanarudi, ndo wanatoka kazini na hawajala kitu chochote, na wakifika pale ndo wanamtegemea huyo bosi wao mdada ndo aliyowaleta pale. Yani kiukweli naomba serikali tu iwasaidie hao watu, kwa sababu mimi mwenyewe nilitambua na nikaona kwamba hivi vitu havieleweki, ikabidi nitoke. Na vijana wengi pale wanapoteza muda wao. Yani ule muda wangekuwa wanatumia kufanya vitu vingine, bora wangekuwa wanatumia kufanya vitu vingine. Kwa sababu ule muda wenyewe akiamka hiyo saa 12 wanaenda pale ni wanakaa. Na wenyewe kazi yao sijui ni kuwapigia watu simu kutoka vijijini, wanakuja mjini na wanadanganya tu sijui wanataka kuwapa kazi. Kazi zenyewe hazipo. Na ukifika kule ni unaambia mlete tena mtu mwingine. Unaambia mlete tena mtu mwingine na mwenyewe aje. Na mwenyewe akija naambia na wewe mpigie tena mtu mwingine aje pale. Kwa hiyo kazi yenyewe ni kuwaleta watu, ni kuwaleta watu. Alafu wanaambia tu sijui wanalipwa. Na hela zenyewe hata yani kama wangekuwa wanalipwa wasingekuwa wanaishi maisha yale ninayoyaona. Wengine yani wengine kabisa wengine wanatamani hata kurudi majumbani kwao, ndio hivyo hawana hata nauli ya kurudi nyumbani kwao, wamejazana tu.
Katika mahojiano na vijana kadhaa waliokumbwa na hali hii, wengi wanashuhudia mchakato wa kuingizwa katika mfumo wa kibiashara kimtandao ambao unawaahidi fedha nyingi bila juhudi kubwa, ambapo wanaambiwa wawekeze shilingi 600,000 pewe mtaji, na wakishafanya hivyo hawapewi chochote, na badala yake wanalazimishwa kuleta watu na kuahidiwa watalipwa shilingi 50,000 kwa kila kichwa, na matokeo yake hawalipwi, na vijana wanajikuta wakiishi mazingira magumu, wakikabiliwa na njaa na ukata mkubwa wa fedha.
Baada ya kupigiwa simu, kuna kuniaminisha alikoniaminisha, akaniambia kuwa kuna fursa ya kazi imetokea, unaweza ukaja ukafanya kazi na ukafanikiwa zaidi na ikakulipa. Baada ya kupigiwa simu niliambiwa kuwa kampuni inajishughulisha na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni biashara na jambo la pili ni afya. Lakini kwenye upande wa afya wakaniambia kuwa ni uelimishaji wa utumiaji wa virutubisho lishe ambapo malipo yake ni 365,000 kwa kila mwezi. Lakini pia wakaniambia kwenye upande wa biashara ni uuzaji wa virutubisho lishe ndani ya ofisi, uende kutembeza, malipo yake ni 270,000 kwa kila mwezi. Baada ya kufika hapo naambiwa kuna mafunzo ambayo unayapata ambayo yanachukua takribani ya mwezi mmoja, ya wiki moja au wiki mbili, nategemeana na uelewa wako. Lakini pia wakaniambia unatakiwa uje na kodi ya mwezi mmoja tu. Baada ya hapo utakuwa umeanza kupokea mshahara Na hiyo utaanza kujitegemea mahitaji na malipo na chakula pia, uje na chakula cha wiki ambazo utakuwa kwenye semina, ambacho kitakusaidia muda ambao utakuwa upo kwenye semina. Lakini baada ya kufika kwenye hii kampuni, vitu nilivyovikuta ni tofauti kabisa na nilivyopigiwa simu. Nilitoka nyumbani nikiamini kuwa nitakuja nitakuta kazi, tafanya, kila mwezi nitakuwa napokea malipo na kila mwezi itakuwa inanisaidia kutuma nyumbani kwetu hela na itakuwa inanisaidia mahitaji yangu yote ya ndani. Lakini baada ya kumaliza mwezi mmoja, sikumaliza mwezi, nimaliza wiki mbili. Baada ya kumaliza wiki mbili, baada ya kumaliza mafunzo, nikaambiwa kuwa kuna mtaji natakiwa niutoe ambao ni 600,000. Na baada ya huo mtaji nikajua kazi ambayo inafanyika ndani ya hiyo ofisi ni nini. Kazi yenyewe ya ofisi ambayo ni tofauti kabisa na nilivyopigiwa simu nikaambiwa. Kazi ya ofisi ni kushirikisha watu. Yaani unaleta mtu akitoa 600,000, hapo ndo unaona unapokea 50,000. Unaleta mtu mwingine kulia akitoa 600,000, hapo ndo unapokea 50,000. Kwa hiyo kampuni inakuwa inakuzawadia 85,000. Lakini mimi nikaona ni uongo kwa sababu niliwaona walionitangulia, kuna watu wana mwaka, kuna watu wana miezi 6 na walishatoa 600,000 hizo hawajawahi faidika na chochote. Wanabaki tu kupigwa na njaa, maisha ni magumu, watu wanakuwa hawaelewi vitu wanavyovifanya.
Kinachoendelea kazi ninayokuja kuifanya. Lakini baada ya hapo kipindi nikaandaa maandalizi kamili, nikapewa vitu vya kuripoti navyo. Nilipofika huku nikaambiwa kuna kushirikisha. Wakati nilipokuwa nyumbani niliambiwa ni kazi tu ya kuuza virutubisho lishe, lakini baada ya kufika nikaambiwa kuna kushirikisha. Sivyo tu, nikaambiwa kwamba siwezi kufanya kazi bila kutoa mtaji, nikatoa mtaji. Lakini si kwamba mtaji ulipatikana kirahisi, hapana. Mzazi walisumbuka sana kutafuta huo mtaji. Si hivyo tu, ofisini nikafukuzwa kwa sababu sijalipa mtaji. Lakini baada ya hapo, baada ya kurudi ghetto, nikapambana, mzazi wangu akajiuzauza akanitumia hiyo 600,000. Lakini baada ya kunitumia, nakuja huko nashirikisha watu, wanajiunga kwenye biashara yangu. Mwezi wa kwanza sijalipwa, wa pili sijalipwa, saizi mpaka ni mwezi wa 8 sijapata hata 100. Na wanasema kwamba ukitoa package au ukitoa system unapewa package, username, ID number. Baada ya hapo ukipewa package hii unauza. Hiyo package ni sawa, ni mfuko wa bidhaa wenye thamani sawa na pesa uliyoitoa, lakini mpaka sasa sijaletewa package yangu. Na ukitoa hiyo 600,000 unapewa system ambayo ni mfumo wako. Mfumo wako unakuwa unakutambulisha wewe, wewe ni mzaliwa wa nchi ya Tanzania. Si hivyo tu, unakuwa unajua unaonesha majina yako matatu yote kwamba aidha mimi naitwa fulani bin fulani. Lakini si hivyo tu, hiyo package mpaka sasa sijaipata na sijalipa mpaka huu ni mwezi wa 8. Na mzazi nyumbani analalamika kila siku nadai hela ya chakula, hela ya kodi, lakini mpaka sasa na saizi nadaiwa hela ya kodi, hela ya chakula hivyo hivyo. Sijui bili ya maji nadaiwa, hela ya umeme, sijapata kitu chochote. Huu ni mwezi wa 8, na nikienda kumwambia kiongozi wangu kwamba vipi kiongozi wangu vimefikia wapi, ananiambia kwamba tumeanza kuingiana kwenye majukumu. Sasa mimi yani mpaka sasa mzazi wangu anielewi. Na cha kufanya hapa mimi nimeamua kufanya nini? Kutoingia tena ofisini kwa sababu nimeona kazi ninayofanya naleta watu, baada ya kuunganisha kwangu anafanya vya kwake, anawaunganisha watu wengine wanaojisikia. Aidha kama ni watu, mfano kiongozi wetu, mimi nikimwambia kwamba aidha kiongozi, hali yangu iko fulani, iko hivi na hivi, na saa hizi nilikuwa natakiwa niende chuo, lakini sawa vitu vimebana, lakini kiongozi wangu naomba unifanyie wepesi basi uniunganishe, kwa sababu nishaleta watu, nishalipa sisi. Kwa kuwa sijaletewa package, basi ni bora uniunganishe nipate nini? Nipate hiyo hela. Wamesema commission ya kwanza ni 185,000, lakini huo ni mwezi wa 8 sijapata hata 100, hata punje.
Baada ya kunipa maelekezo wakaniambia kwamba utakapofika ofisini kuna kazi unaifanya, ila baada ya kila mwisho wa mwezi utakuwa unapokea 270,000. Sasa nilipojiuliza nikasema huenda ni kazi ambayo inaweza. Baada ya kunieleza waliniambia baada ya kufika ofisini kuna uelimishaji jamii, yaani unakuwa unaelimisha jinsi gani jamii inaweza kutumia virutubisho lishe hivi. Unakuwa unaelimisha jamii, mshahara wako inakuwa ni 270,000. Ila kama sio hivyo tu utaweza kuwa unauza. Ila kuuza kwenyewe utakuwa unakaa ofisini, bidhaa zipo ofisini, watu wanakuja wahitaji, unawauzia. Ila baada ya kufika huku nilivyofika huku kazi zenyewe sikuzikuta zenyewe, walisema baada ya kufika wakaniambia kwamba kuna kushirikisha, wakanielekeza. Wakasema wewe, alafu wakaniambia kuna 600,000 ya kuingia kwenye system. Wakasema hiyo 600,000 kwanza wewe utulie kwanza, hiyo sio ya kwako, kwanza uelewe Wewe leta watu, baada ya kujoin kwenye system yako utaanza kutengeneza hela. Sasa baada ya hapo wakaniomba namba ya mzazi. Wakasema wewe tulia, tutaongea naye alafu tutakupa jinsi gani tulivyomuelekeza. Sasa mzazi akanipigia, akaniambia kwamba nasikia eti mnataka kufanya mtihani na wamenipa maelekezo kwamba kuna vitu vya kulipa. Walisema sijui 200,000 ya nini, wakamuelezea yani wanaweka vipande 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 vipande, afu hela yote inaisha, maana kwamba inakuwa imetimia 600,000. Kuna sehemu wana kwamba atanunua hiki atalipia hiki, natoa 600,000 hiyo. Mzazi anakupa 600,000, baada ya kuitoa na unaenda kwa viongozi mna deposit. Ila kinachonishangaza baada ya kudeposit hiyo hela, kiongozi yani ukienda kwamba kiongozi nimemaliza, baada mlikuwa mnaniambia kwamba nikideposit hela mnanipa username, password. Sasa unavyokuwa unaenda kumdai hivyo, inaonekana kwamba unaanza kumpanda kichwani, maana kwamba yani hivyo uruhusiwi. Kwa maana mwenyewe ndo anatumia, anakuwa anaangalia mwenyewe, yani wewe uruhusiwi. Na ukijifanya mjanja ukaja ukamuibia, anabadilisha password. Sasa na wewe unabaki bure, yani ana ujanja, yani akigundua kwamba unaanza kuingia kwenye mfumo wako na uangalia wakati umeulipia hela wewe mwenyewe, anabadilisha password. Kwa hiyo unaishiwa, yani inabidi ufanye kazi, na anakuambia mtu ukijifanya mjanja sijui unaangalia nini itakukosti.
Mtu anakuwa kama sisi wadada hivi. Yaani unakuta kiongozi ndo anasimamia timu yako, anawataka karibu wote. Sasa wale wanaomkubali kidogo wanakuwa wanaishi maisha ambayo ni mazuri. Sasa yule unayemkataa unakuwa unapitia changamoto ambazo ni ngumu. Yaani ni ngumu sana. Yaani na wengi ukienda kufuatilia stori zao utakuta huyu ametoa mimba, huyo kiongozi huyu amefanya hivi, huyu ana maisha ya hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Yaani unakuwa unashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu gani? Hata ulete mtu bado yule kiongozi atakuharibia kwa huyo mtu, yule mtu ataondoka. Na anajua hivi hata kama na yeye afaidika naye, anachotaka wewe ni kukomoa, kusaidia, nitakuwezesha. Mtu anakutaka mahusiano unakataa, anakuwa akufanyia vitu ambavyo sio vizuri, anakufanyia bifu. Sawa, anasema tualike, unaalika watu hata 6 mpaka 10 unaleta, lakini unashangaa wanakloziwa, wanapigwa chini, wanaharibiwa tu, yani wanarudi nyumbani. Mtu anakuambia wewe kama unawapenda hao viongozi wako endelea na kazi, hataki kukuambia shida ni nini alifanyiwa. Sio tu unakuta hujaleta mtu, unakuta umeleta mtu. Kwa basi tunasemaga kuna Freemason ya utajiri, kuna Freemason ya ajali. Mimi naamini hata Freemason ya utapeli ndio hii ambayo imekuja sasa.
Baada ya siku 5 walimpigia mzazi wangu simu, wakaweza kumwelekeza kwa mfumo mwingine tofauti, kwa kwamba kuna kiasi cha shilingi 600,000 kinahitajika, kwa kwamba mwanao ni miongoni mwa vijana ambao walifika katika kampuni hii na wakapata nafasi ya kujishindia. Kwa hiyo kuna kiasi kinahitajika waweze kupata mafunzo. Mzazi wangu akaweza kutoa pesa zile, ambapo alitoa takriban kiasi cha shilingi 400,000. Na mimi pia nilikuwa nimewashirikisha vijana kutoka mikoa mbalimbali, so mara tu vijana ndio kwa nimewashirikisha walikuwa wengi, kiufupi walikuwa kama wanafika 15. Lakini kwenye baada ya hapo nilikaa kama mwezi wa kwanza wa pili, wakawa wameniingiza kwenye huo mfumo. Kwa ina maana kwamba wale vijana wanakuwa wanashirikishwa pale kwa shilingi, anaambiwa kwamba kuna pesa ya kujaza fomu kama shilingi 30,000. Lakini anavyokuwa anafika ile 30,000, mimi mwanzoni nilikuwa najua kwamba ni pesa ambayo inaenda kwenye kampuni, lakini baada ya kuja kufuatilia zaidi nikajua kwamba ile pesa sisi wanachama hawa hawa ndo tunaolipia nini, tunaolipia jengo. Na maana kwamba zile pesa za kujaza fomu ndo zinalipia nini, jengo lile ambalo lililoko pale, na sio kiongozi aliyefungua ofisi. Na kwa wamesema kwamba kama utawashirikisha watu wengi ndani ya biashara hiyo, 200,000 ambayo itakuwa imepeleka kwenye 600,000 watakufanyaje? Watakuongezea. Lakini kiuhalisia kabisa hamna mfumo wa 600,000. Mfumo uliopo ni kiasi cha shilingi 300,000 unapewa mfumo, lakini 300,000 unapewa nini? Bidhaa. Kwa hiyo tukawa tumeendelea na maisha, nikawa nimewashirikisha kama takriban vijana 6, ambapo kushoto kwangu walikuwepo vijana 3, kulia kwangu walikuwepo vijana 3. Lakini kwa mategemeo ni kwamba nilitakiwa niweze kupata kiasi cha shilingi 325,000 katika akaunti. Hivyo basi kwenye akaunti yangu nilipata 220,000. Umeona? Nikajaribu kufuatilia viongozi, wakaniambia kwamba pesa ya kwenye mfumo haipoteagi, sijui ndo nini, subiria ukimpata mtu mwingine akaingia kwenye system ile pesa itaonekana. Sasa mimi kiufupi nilikasirika na tukajibizana na kiongozi yule, nikamwambia sasa mbona kama naona kuna ujanja ujanja kwenye hivyo vya mfumo. Baada ya hapo tukampata kijana mmoja ambaye anahitaji kuingia kwenye mfumo, akamuingiza kwenye mfumo. Ile pesa ambayo alisema kwamba itaonekana haikuweza kufanyeje? Haikuweza kuonekana, na hapo ndo tulipoanza kuvutana. Wakawa wameniambia kwamba tulia tu kwa sababu waga kuna changamoto. Alitafuta mbinu nyingine ambazo alikuja akaniambia kwamba kuna changamoto ambayo ilijitokeza, kwa hiyo natumaini kwamba itakuwa inarudi kidogo kidogo. Nikakaa. Kwa hiyo mfumo ulianzia hapo, tukawa tumevurugana, tukavurugana, tukavurugana.
Lakini imekuja kufika wakati juzi kati hapa kuna vijana takriban kama watatu walikuwa wanadai system, yani wanadai huo mfumo. Sasa wakawa wanasema kwamba zile pesa ziliondoka na nani? Na kiongozi. Sasa baada ya kudai pesa ziliondoka na kiongozi, mimi nikawa nataka watu tu waingizwe kwenye nini? Kwenye mfumo, kwa sababu walitoa pesa na yule kiongozi wao ndo walifanyaje, walimweka pale na sio sisi, na hao hawahusiki kwenye hilo. Kwa hiyo ikaleta mvutano mpaka kwa kiongozi huyo mkubwa, si ndo anaitwa Roda Goodluck Mgisha, akachukua jukumu la kuniambia kwamba anitaki ndani ya ofisi yake. Bora tu gharama zirudi, kwa sababu nakumbuka mama yangu mara ya mwisho naenda kuchukua pesa waliuza ng'ombe, na baada ya kuwa wameuza ng'ombe waliniambia kwamba tunakupa hizi pesa, lakini jua kabisa nyumbani hauna chako. Umeona? Kwa nikawa nimeondoka, na mpaka sasa hivi wazazi wangu walichoniambia ni kwamba hakikisha unapambania hilo swala na hizo pesa zinafanyeje, zinarudi.
Katika kujiridhisha dhidi ya utapeli na uongo wanaofanyiwa vijana hawa, ninalazimika kuingia katika jengo hili kwa njia ya siri. Lengo ni kutaka kujua kinachoendelea humu ndani ni nini, wanafundishwa nini, wanaambiwa kitu gani, ni kweli kuna fursa humu ndani? Hiki ndicho ninachokishuhudia na kukisikia.
Sasa unajua pengine uangalie taswira zote ambazo tumetoka kuziona sasa hivi. Pointi ni mtu ambaye unamwamini, mtu wako wa karibu, anaweza akawa ni wa kwanza kabisa kuhakikisha na kuvunja moyo, kuhakikisha na kukatia tamaa juu ya jambo ambalo unafanyaje, unalifanya.
Kwa ujasiri bila hofu naalikwa kwenye mafunzo ya utambulisho wa kampuni hii kama mgeni, nikiongozana na vijana wapya watatu kutoka Mwanza, huku nikirekodi kwa kamera za siri kinachoendelea.
Kwa wageni karibuni sana, jisikieni amani, mko sehemu sahizi, ndio hivyo. Nahisi kila mtu amesoma hapo fomu. Kwa hiyo ningependa si mtu ana maswali anataka kuuliza, lakini ningependa mimi kuipitia hii fomu ili sehemu ambapo ulikuwa hujaelewa niweze kufanyeje, niweze kuelewesha. Sisi tumeelewana hapo. Moja kwa moja tukianza mwanzo kabisa hapo kuna maneno yameandikwa Alliance in Motion Global, si ndio hivyo? Lakini pia Alliance in Motion Global, Alliance ni moja, lakini motion ni kitu ambacho kipo kwenye mwendo, lakini global ni ulimwengu.
Kinachonishangaza hapa ni sheria zao nyingi zinawakana vijana hawa, lakini pia ni usajili wa taasisi ya Nature's Way na Champion Distributor ndani ya kampuni mama ya Alliance in Motion Global, na shughuli zao zinazofanyika hapa zinaonekana kuwa tofauti na usajili.
Ambayo imeweka ambayo kila mtu anatakiwa kufanya, na anapokuja kujiunga lazima afanyeje, afuate tu sheria na nini na utaratibu ambao kitu cha kwanza kabisa, muda ukiingia ofisini saa 1:30 asubuhi, lakini pia mwisho ukiingia ofisini ni saa 1:45 ofisini. Ukichelewa hautofanyeje, hautaruhusiwa kuingia ofisini. Sisi tumeelewana hapo.
Katika kuangazia zaidi namna vijana hawa wanavyotapeliwa, hapa nalazimika kuzunguka maeneo mbalimbali wanayoishi nje ya ofisi, na hiki ndicho ninachokishuhudia: maisha magumu yasiyoelezeka na yanayokutoa machozi. Wanalala chini, wanakula mlo mmoja kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji. Hawa unaowaona ni vijana kutoka wilaya Muleba pamoja na Tarime. Wazazi wao wameuza mashamba wakiamini watoto wao hawa wamepata kazi nzuri, lakini haya ndiyo maisha wanayoyaishi.
Yaani nateseka wakati na nyumbani huko wanadai kwamba aidha hela nalipwa na kula. Kwa hiyo mimi sina cha kufanya, nipo hapa nimeamua kutulia, natafuta kazi yoyote ili lengo na makusudi mwakani niende chuo. Mpaka sasa kiongozi baba jana akampigia kiongozi, kiongozi majibu anayompa anamwambia mzee, mzazi, au maswali unayoniuliza, kwa nini hukuniuliza wakati tunaongea? Kama mtoto wako kama anaondoka aondoke, usimsumbue tena. Na SMS ipo kwenye simu yangu. Kweli hapo mimi, yani mimi kama mimi nimeshinda cha kufanya. Mpaka sasa sina chakula, sina kodi, sina hela ya bili kulipia kodi. Mwenye nyumba anagomba na nyumbani wanasema hela napewa na kula. Kwa hiyo mimi sina cha kufanya, nipo nahangaika hangaika kuona namna gani nitapata hela. Na ofisini saa hizi siingii, na kiongozi nikimpigia anasema nipo negative. Basi wazazi wangu wakiwa wanamuuliza vipi kuhusu maendeleo ya mwanetu, yeye anachowaambia mtoto wako sijui afuatilie. Wakati yeye ukienda kumuuliza kwamba kiongozi wangu maendeleo yakoje, nakuambia tusiingiliane kwenye majukumu, kila mmoja ana nafasi yake, kwamba tunaendana kulingana na nini na hatua.
Maana ukialika mtu akaja, hela ya kwanza anayoipokea pale ofisini ni 50,000, ilikuwa 45, sasa hivi imepanda. Hicho ndio kiingilio cha mara ya kwanza.
Na ni lazima uitoe ndio uendelee. Kama umealika mtu amekuja hana hiyo hela, haruhusiwi kuingia ofisini na haingii. Lazima hiyo 50,000 aitoe, na kisha itoa wewe yule uliyemleta unapewa kahela kadogo, na wale viongozi wanakuwa wanagawana hiyo hela. Kwa mimi naona ni kama ni utapeli mkubwa, sio tena ni kama ni utapeli ambao unaendelea. Watu wengine wazazi wao wanajua wapo chuo. Ukiingia mle ofisini ukiuliza watu wengi wanajulikana wapo chuo, na mzazi anajua mtoto wangu yupo chuo anasoma. Mwingine ametoa mtaji wa 900,000, mwingine ametoa mtaji wa 600,000. Tunakuwa tunasubiri bidhaa kwa muda mrefu haziji. Jamani, tunapitia changamoto ngumu sana ambazo yani tunashindwa. Mimi kama mimi sina shida na hizo pesa, zingekuwa zangu kama zangu mimi ningeachana nazo na ningeondoka, ningeziacha. Lakini mzazi anataka pesa zake, alijikopa na riba anakuwa anarudisha kila mwezi 100,000 nje na 600,000 aliyotoa.
Aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Nyashoshule pamoja na baadhi ya wananchi ambao wamewapangishia vyumba vijana hawa huko mtaani wanasimulia hali halisi ilivyo kwa vijana hawa.
Hawa watoto bado wako mtaani kwangu wengi sana, kwa sababu wenye nyumba wanawaleta kwamba ni wapangaji. Sasa ukishawauliza ni wale wa shirika lile lile, shirika lile lile la Alliance ndio linalowaita wanakuja kufanya kazi. Sasa mimi kidogo nilikuwa na wasiwasi na shirika hili, kwa sababu shirika hili linakusanya watoto tu kutoka vijijini wanakuja mitaani. Sasa mtaani kwangu ni wengi, kila unawauliza nafanyia kazi ya Alliance, Global Alliance, kila unawauliza nafanyia kazi Global. Sasa sijajua kiundani zaidi wa hili shirika. Mimi mwenyewe tuna wasiwasi labda hawalipwi au wanalipwa, lakini hao watoto kiona wanatembea mtaani ni kama watu kama waliochoka, kwa sababu mtu mfanya kazi anaeleweka. Mfanya kazi ataoga vizuri asubuhi, ataondoka na kwa tunaona kwamba yuko anakwenda kufanya kazi. Lakini kwa hao mabinti unaona tu mitaani unakuta wanazunguka zunguka tu kama watu waliochoka, kama watu labda wanafanyishwa kazi zile ngumu ambazo labda hazihitaji matarajio, kinyume na matarajio yao labda walivyokuwa wanafikiria. Sasa naona kama wanasumbuka sana. Sasa labda mimi nitoe wito kwa wazazi na serikali. Kwanza kwa wazazi, nilikuwa na wazazi popote walipo wasiwe wanawaachia watoto wao vijana wao kwa njia nyepesi nyepesi tu kwamba wanakwenda kufanya kazi. Wao na uhakika kwamba watoto wanapokwenda au wanaosafiri wao na kwamba wanakokwenda kufikia ni wapi, ili kusudi atakapokuwa amefika kule yeye awe na uhakika kwamba huyo mtoto huko anafanya nini, kwa sababu watoto kwa tunaona wanataabika. Alafu lingine nilikuwa naiomba serikali ichunguze kwa undani zaidi ili shirika mienendo yake ni ipi, ili shirika ni kweli linaajiri watoto au ni kweli linawatendea haki, isije kawa ili shirika linaleta huku watoto huku kwenye miji kwenye mitaa yetu kwa ajili ya kuwafanyia biashara, kwa sababu mabinti wenyewe wanaweza kujikuta ni mabinti wadogo, ni kuanzia miaka 10 na kitu mpaka 20 na kitu.
Kula kwao ni shida, vitu vya kutumia ndani hawana. Kwenye muda mwingi nilikuwa tunawasaidia kama watoto tu. Siku moja ndo nikawauliza, hivi nyie mnasoma au mnafanya shughuli gani? Akaniambia sisi tuko kwenye kampuni moja tunafanya kazi sehemu gani? Akaniambia hapo Musoma karibu na nani, karibu na sijui jumba la diocese pale. Nikamwambia mnafanya shughuli gani? Akaniambia wanafanya sijui Alliance na nini, kitu ambacho kidogo ulikuwa leo aliponitamkia sikumuelewa Alliance ni nini. Nikamwambia nitumie message jina la kampuni yako. Akanitumia message kuicheki, sababu mimi na idea na vitu vingi. Nikamwambia hii kitu mmepigwa, hii sio kampuni. Hawa jamaa sehemu nyingi wanafukuzwa, sehemu nyingi wilaya nyingi wanafukuzwa. Jiridhisheni kwanza na hiyo kampuni yenu, la sivyo mnaweza mkaumia. Basi kawa wanaendelea, kila wakija sababu naona ile kampuni sio. Nikamwambia sasa fuatilieni, nendeni serikalini mkaeleze the way walivyowaiteni na kitu wanachowapa sasa hivi. Mkiona kwamba haina ukweli, daini hela zenu mlizochanga. Mmoja ananiambia ametoka huko karibu 600,000 na kitu. Waambie rudisheni hela zenu, muondoke. Nikamwambia kwani mnadili na kitu gani? Wakasema wao wanasijua wanadili na madawa lishe. Nikamwambia mshawahi kuyaona? Akasema mimi hata siku moja sijawahi kuona madawa. Nikamwambia sasa mnafanya nini? Akasema tunapata tuseme na tunakaa tu pale. Sasa nikawa na place mara nyingi, nikamwambia tufuatilieni, la sivyo mtajivovu kwenye tabia mbaya. Naanza kukaza uhuni. Hata wanaume nawaona wengi hapo.
Wanaweza kafika mara wakaanza wakaingia kwenye tabia za ubakaji wa uwizi. Wale nahisi wanakula mara moja, wakitoka asubuhi ile wanakwenda kwenye shughuli zao, wanarudi almost saa 11. Sasa wanakaa mpaka saa 3 saa 4. Vipi ampiki? Kama sisi tuna chakula tutawapa, au kama kuna msaada mwingine wowote tunawasaidia. Lakini mara nyingi hata nikiwaambia wenyewe, sasa nyie mnaishije? Wanasema sisi hapa kuna wengine tunadanganya tuko kazini, nani tuko shuleni. Kwa hiyo mara nyingi labda wazazi wako kwetu wanatutumia pesa. Unajua hao wengi sio wa hapa Musoma. Wengi wameitwa kutoka sehemu tofauti. Kuna mmoja anatoka Bukoba nafikiri, huyo ni yule mwingine aliyopanga anatoka Tarime. Kwa hiyo mara nyingi labda wanadanganya ndugu zao huko, wanaletea kitu labda 2000 3000, wanaendelea kuishi.
Matias na Anthony si majina halisi, baadhi ya wazazi kutoka mkoa wa Kagera, wilaya Muleba. Hapa wanazungumza kwa njia ya simu jinsi walivyotapeliwa na kampuni hii.
Kwamba huyu kijana walimpigia simu kwanza. Sasa walipompigia simu wakawa wameongea naye kweli, baadaye na wao bado sijui ndo mkuu wa chuo huyo akanishirikisha, yani tukaongea kwa lugha nyepesi kweli, akaniambia bwana, mtoto wako, na maana akanipa address jinsi ya kwenda mpaka huko ni basi huyo kijana nikamuuliza, vipi, unaonaje? Kwa sababu kuna shule nilikuwa nimeshamuandalia. Baadaye sasa nikaona mtoto amekuwa na mchemko, nikaona kama hatukuelewana, ikaonekana hapana, kwa vile tumeshapanga kwenda shuleni, ile shule waliniambia sijui ni Nature's Way. Basi wakaniambia kwamba wanashughulika sijui na mambo ya utawala, afya na kompyuta. Basi wakaniambia kiwango cha hela, kaenda kwanza waliniambia kwamba utalipa kidogo kidogo. Baada ya kufika pale, mtoto akaniambia kwamba wameniambia kwamba utume pesa zote kwa mkupuo. Basi nikawa nimesumbuka, hatimaye nikawa nimefanikisha ile hela nikaituma kabla ya miezi mitatu hivi.
Hiyo hela ulioambiwa unatakiwa ilipe, walikwambia ni hela ya nini na ni kiasi gani?
Hela yani tuseme hela ya kozi zote alizoenda kuchukua, walisema kwamba kwa sababu yeye walimwambia kozi mbili, kozi tatu, kozi ya afya walimwambia ni shilingi laki utawala kompyuta ni shilingi 1,300,000, alafu utawala milioni 3. Sasa nikamwambia kwa vile mimi sina nafasi ya kwenda huko, jifunzie hiyo nani kozi ya nani ya afya. Basi nikawa nimeituma hiyo pesa. Sasa baadaye nikawa nazidi kumuuliza vipi shule inaendaje, anasema tunaenda, shule inaendaje, mkoje? Baadaye ndo akaja kunipa kizima, akasema baba, yani kozi tulizozipeleka wala hata mambo aliyotuambia hayapo. Ndo maana akaja kuniambia kwamba ameniambia sijui nipeleke watoto wengine sita ndo aje aingie kwenye mfumo. Sasa nikamwambia watoto sita, basi hapo mimi nikaanza kushutuka. Sasa kama umeishachukua nani hela, umeishajiunga, watoto sita ni wa nini? Basi nikaona kwa vile yuko mbali, basi nikaona nisisumbuke sana zaidi, nikubaliane na matokeo.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kuchimba na kuchimbua uozo wote huo, ITV ikalazimika sasa kuzungumza na uongozi wa kampuni hii kwa hapa mjini Musoma ili kujua uhalali wa shughuli zinazofanywa na kampuni hii. Hapa nakutana na Madam Debora anayetajwa kuwa kiongozi wa vijana hawa kwa hapa Musoma.
Maana hiyo kampuni yetu kiujumla inahusika na kuuza tiba lishe ama virutubisho lishe ambavyo vina uwezo wa kumkinga mwanadamu dhidi ya magonjwa sugu, lakini pia bidhaa zetu tunaziuza kwa mfumo shirikishi ambayo ni business network marketing. Kwa maana tunafanya biashara ya mtandao. Namna ya uuzaji wa hizo bidhaa tunauza kwa mfumo shirikishi. Ina maana kwamba kwa mfano kama mimi nimejiunga na kampuni ya Alliance in Motion Global, natakiwa mimi kama mimi ili nipate wateja lazima nishirikishe hizo ndugu zangu au marafiki waweze kununua nini hizo bidhaa. Kwa maana hiyo mwanachama anapojiunga lazima anunue bidhaa za kampuni, anapewa bidhaa za kampuni. Pesa ambayo anaingia nayo ni kiasi cha shilingi 600,000, lakini akiwekeza hiyo 600,000 atapewa package ya virutubisho lishe, lakini pia atapewa mfumo ambao utamlipa yeye kama yeye binafsi. Lakini asipofanyia kazi huo mfumo hawezi akalipwa, kwa sababu kazi ya kampuni au kazi kubwa ya kampuni ni kuuza bidhaa. Kwenye swala zima la kutuhumiwa kwamba sisi ni matapeli, mimi naweza kukataa kwa sababu Sisi hatumlazimishi mtu kujiunga na kampuni, ndio tunampa taarifa afike ili aone ni nini tunakifanya. Kwa maana hiyo tunampa maelekezo namna kampuni inavyoweza kumlipa. Hamna mtu ambaye labda kuna yule mtu ambaye anafanya part time na full time, lakini ukiangalia tuliopo wote hapa hatuna kazi zingine ambazo tunazifanya. Kwa hiyo akifika anapewa maelekezo yote kwamba kuna kufanya kwa muda wa ziada, lakini kuna kufanya full time.
Ni muda wa kutafakari sasa kuhusu namna ambavyo kampuni hizi zinavyoendesha shughuli zao na athari wanazoziacha. Je, tunapaswa kuendelea kuwa na uvumilivu kwa ahadi za mafanikio yasiyokuwa na msingi kwa vijana wetu? Katika uchunguzi ambao tumeufanya, inaonekana kuwa kampuni hii ina matawi maeneo mbalimbali hapa nchini. Wanachokifanya ni kuwahamisha vijana kutoka mkoa huu kwenda mkoa huu. Mamlaka za serikali zinasema nini kuhusu hili? Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anatambua uwepo wa hali hii? ITV ikalazimika kufika ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa ili kufahamu kama taarifa hizi wanazo, lakini kabla hawajatoa majibu ya kama wanazo au la, wakaomba wafanye uchunguzi wao kwanza. Nikawapa nafasi, wakafanya uchunguzi, wakabaini kweli tatizo hili lipo. Na hapa mkuu wa wilaya akatoa tamko kali.
Kumbe watoto wamekaa, jukumu lao kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kupiga tu simu. Na ukiangalia hapo kwa tulivyozungumza, wapo watoto ambao wameitisha au wamewashirikisha, wamewaita mpaka watu 16, watu 9, ambao mwisho wa siku na wao wakifika hapa ni majukumu yao tu na wao kupiga simu kushirikisha watu wengine. Na wanaposhirikisha wakija, manake wanatakiwa kulipa kiingilio na kulipa hiyo 600,000. Lakini shughuli kubwa ya kiuchumi inayofanyika ndani ya Musoma haijaonekana. Matokeo ya kiuchumi ndani ya Musoma haijaonekana. Na matokeo ndani ya jamii ya Musoma hayajaonekana, zaidi ya ongezeko la vijana ambao wako mtaani, ongezeko la vijana ambao kwenye namna moja au nyingine huweza ikawa ni riski kwenye uhalifu au kuingia kwenye shughuli nyingine ambazo hazina tija kwa Musoma yetu hii. Kwa hiyo maelekezo na maamuzi ya serikali ya wilaya ni kama ifuatavyo. Moja, rasmi tunasitisha shughuli zote za hii taasisi ambazo zinafanya katika wilaya hii ya Musoma. Kuanzia leo hii tumezisitisha. Lakini la pili, hata uwepo wa, kwa maana ile ofisi rasmi pia tumeifunga. Kwa hiyo vijana wote ambao mliotoka maeneo mbalimbali, mliotoka maeneo nje ya mkoa wa Mara na ndani ya mkoa wa Mara, ndani ya wilaya ya Musoma, sasa mnatakiwa muweke utaratibu rafiki wa kurudi makwenu, kurudi kule mlipotoka. Na hii muangalie hii taasisi, kwa sababu ilikuwa inachukua pesa za vijana, iweke utaratibu mzuri, utaratibu rafiki. Lakini kwa wazazi ambao wana watoto wao huku Musoma, wajue kabisa kwamba hii taasisi sasa shughuli zake zimesitishwa na wanatakiwa kurudi walipotoka. Kwa hiyo wazazi, walezi watengeneze utaratibu rafiki wa watoto hawa kurudi kule walipotoka, kwa maana nyumbani, ili waendelee na shughuli nyingine. Kama kiongozi wa serikali ya wilaya natamka rasmi kwamba shughuli zinazofanywa na hii taasisi ambao mwenendo wake hauridhishi, basi tumezisitisha rasmi.
Hama hakika kwa hili kuna jambo la kujifunza hapa kama jamii, wazazi pamoja na serikali, ili kuwalinda vijana wetu dhidi ya elimu danganyifu. Ni wazi kuwa vijana hawa wanahitaji kuelekezwa katika fursa halali za kiuchumi na elimu inayoweza kuwaletea mabadiliko chanya. Tujitafakari. Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa kipindi cha ripoti maalum kimefikia tamati. Ulikuwa nami mtayarishaji wako na mtangazaji wako Jacqueline Masinde, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.